Ni siku nyingine tena tunakutana kwenye kipindi chetu cha Azam FC TV kuyatazama mambo muhimu kuhusu klabu yetu na hasa yaliyojiri ndani ya wiki hii. Tulionayo leo ni pamoja na Prince Dube atoa zawadi ya sikukuu ya Idi kwa familia ya soka kwa bao maridadi la kideoni, huku bao la magharibi ya roho la Agrey Moris likiipatia alama tatu muhimu Azam FC dhidi ya KMC. Vijana wetu wa chini ya umri wa miaka 20 watinga robo fainali ya ligi kuu, yani kombe la uhai. Viunga vya Azam Complex vyaja na kubwa katika kugusa hisia za watoto ambao ni taifa la kesho. Vita vya kuwania nafasi ya juu zaidi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa kadri inavyowezekana vinaendelea, na sasa Azam FC yajiandaa kuwakabili Biashara United kutoka mkoani Mara. Ungana nasi hadi mwisho.
Mwambungu katika nafasi ile.
Tunaanza kipindi chetu kwa kuitazama ligi kuu ya Vodacom. Jumamosi ya Mei 15, Azam FC iliyokaribisha KMC maarufu kama Kino Boys kwenye mchezo muhimu na mgumu wa ligi kuu kuelekea mwishoni mwa msimu. Tupate kuangalia namna mchezo ulivyokuwa.
Pambano umeshaanza. Tuko live kutoka uwanja wa Azam Complex Chamazi VPL Vodacom Premier League, Azam FC dhidi ya KMC. Idi Selemani, Idi Naldo. Idi Naldo anaiomba tena Prince Dube, anamwekea Idi Naldo lakini akataliwa vyema. Dul Kangwa amechukua mali ile, Mudathir Yahya anamwekea Shua Boy Salma Abubakar. Kenny Ali Mwambungu katika nafasi ile. Tafuta Charles Lafia. Oh. Salma Abubakar anampenyezea Prince Dube. Idi Naldo alipiga pale pale alipo Juma Kaseja Juma. Yahya Abbas. Prince Dube sasa katika nafasi, muaja naye tabasamu. Prince Dube! Wow! Wow! Wow, wanasemaje KMC? Wakati Chicken Man George Lwandamina bila shaka anasema bravo, bravo. Pasi ndefu ile ikawa tamu tamu mno. Prince Dube akamlaza mtu chini kwenye nyasi, Andrew Vincent Chikupe. Tazama Kevin ya kimataifa, Kevin ya kigaidi, Kevin tamu mno. Akamuuliza Juma, angekuta amevunja miguu, kiuno, mbavu zote chali bini chakali. Wow, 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 wanasemaje KMC Kino Boys? Andrew Vincent amepata mateso pale. Bao tamu sana hii, bao zuri mno. Salma Abubakar katika nafasi, oh, Lianga Ayub, Ayub Lianga, mpira sio mkuki kwamba unatoboa. Tulieni basi, tazama pasi yo elekezi, alilambwa chenga Juma Kaseja Juma, chuma kikoli moto ndo hiyo. Kenny Ali Mwambungu, Kenny Ali jaribu kumtafuta sasa Prince Dube. Dube anaweka katika nafasi, Ayub amepata nafasi, la haula, jaribu kuweka mkwaju ndani, bao tamu, bao la kikatili Abdul Hilal na mguu wake wa dhahabu, mguu wa kushoto ambao hawapewi wengi. Na hapa ndo kosa lilipoanzia. Wakajaribu kwenda Willy Mathias Gonya akacheza, akakutana na Abdul Hilal akakandamiza mpira ukaenda ndani ya kimya, wakati Mathias Gonya yuko chini amelala. Wakati mpira unapigwa Mathias Gonya yuko chini. Hassan Kapalata amefanya kosa lile pale. Idi Nado katika nafasi, Idi Nado sasa Juma Kaseja Juma. Salum Abubakar anamwekea Prince Dube na Andrew Vincent Chikupe. Prince Dube, Kaseja akapotea maboya. Prince Dube Ni kwa dada bado kuna mahali ndani ya penalty area. Salma Abubakar sure boy. Goal kick. Mateo Anton alimvisha mtu kikoi akatandika bunduki. Matias Chigonya akaambia mimi na bullet. Jean Baptiste Mugraneza, mpira ulikwenda mkononi, hiyo hapo katika engo hii akiwa anakimbia mpira ukaenda mkononi. Bila shaka tafsiri ya mwamuzi, yeye anasema hakukusudia, ndo maana yake. Chini Tigere yuko na mali, anapambana. Hamza sema kona. Dakika tatu zimeongezwa na zimebaki mbili. Si adhimu kweli kweli. Neva Tigere jaribu kuweka kona, Juma Kaseja, mwamuzi asema weka bao. Ngoma ipo kati. Agrey Moris Ambrose, Captain Fantastic, anapindua scoreboard dakika za magharibi ya roho. Hassan Kabunda haelewi, anaona mauzauza. Hiyo hapo Agrey Moris Ambrose, kapteni ndefu kweli kweli ile, kati kati ya watu wawili watatu, anagonga kichwa hivi cha ukombozi. Agrey Moris, safari ya Kanani inatiki dakika ya mwisho.
Mchezo huu ulikuwa muhimu sana katika mapambano yetu ya kuwania nafasi za juu kwa kadri itakavyowezekana kwenye msimamo wa ligi kuu. Mwisho wa mchezo, nahodha Agrey Moris ambaye ndiye aliyefunga bao la ushindi akasema pointi hizi ni muhimu sana ikizingatiwa KMC walivyocheza vizuri.
Mimi nachokisema siwezi kusema mimi peke yangu, ni kwa timu nzima jinsi ilivyoonyesha effort, kweli imeonyesha kama mpira mpaka dakika ya mwisho ndio inaonyesha kama wameshinda. Nachokiangalia mimi tu tumeshinda, na pia napongeza KMC. Mechi ilikuwa nzuri, ushindani ya wazi, kila timu sema timu iliyotumia nafasi ndio ilipata matokeo. Mpira kama ukiangalia mechi ya leo timu zote nzuri, hamna mpira tangu umeanza mpaka unamaliza unashambulia wewe. Kila mtu atacheza kwa kipande chake. Mechi kama nilivyorudia mwanzo ilikuwa nzuri kwa timu zote mbili, ilikuwa mechi ya wazi. Ila tumepata matokeo, tunashukuru. Kupata matokeo leo ni kitu kizuri kwetu kwa sababu bado tuko katika njia ya lengo letu lilokuwa tumejipangia. Sisi tunachotakiwa sasa hivi kujipanga mechi zote tupate matokeo, mwisho wa msimu tutajua tuko nafasi gani.
Kumalizika kwa mchezo ndiyo mwanzo wa maandalizi ya mchezo mwingine ambao Azam FC haikupoteza muda kujiandaa na mchezo dhidi ya Biashara United ya Mara tarehe 20 ya mwezi huu. Kikosi kamili chini ya mwalimu mtaalamu George Chicken Lwandamina kinaendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo huo utakaofanyika dimbani Azam Complex Chamazi.
4, 5, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 5, 6.
Mwalimu msaidizi Vivia Bahati anasema mchezo dhidi ya Biashara ni muhimu kama mchezo mwingine wowote na timu hiyo siyo ya kuibeza hata kidogo.
Kwa Azam FC kila mechi inakuwa ngumu, hiyo inakuwa ni kama historia ya timu, sio eti Biashara wenyewe tu, ni kila mtu anakuja kucheza na Azam FC. Hata ikiwa mechi ya kirafiki, kila mtu anakuja anasema anaenda kucheza mpira. Kwa nini? Tuko na sehemu nzuri ya kila mtu anaweza akacheza. Sasa kwa sisi ni kwamba tunaheshimu kila mtu tunacheza naye, hatutizami level yake nini, tunasema kama kila mtu tuko naye sawa, inabidi tuweke nguvu zenye zinaambatana na huyo mtu. Tukitizama Biashara ni kwamba tunawajua tumecheza nao raundi ya kwanza, huko nyuma tumecheza nao. Mechi hii ni kwamba ina sura nyingine. Sura nyingine kwa sisi tunahitaji point ili tuendelee kusogea juu. Na wenyewe wanataka kufukuzana na kutafuta point. Sasa ni kwa tunajua kwamba tutapambana, ila nina imani kwamba kwa Form tuko tunaona mbele yetu ni nzuri, inatuvutia kuona kama tutafanya kazi nzuri. Na imani kwamba mechi ya nyumbani hata ingekuwa ugenini tutapambana, tutafute pointi tatu, na imani kwa uwezo wa Mungu tutazipata. Nia yetu ni kwamba nia yetu kubwa ni kushinda mechi zote, ndio nia yetu kubwa. Sometimes inafikia tu uwanjani watu wanabadilika, mambo yanabadilika uwanjani, ila nia kubwa ya timu, nia kubwa ni kwamba ni kila mechi kuiandaa, mechi baada ya nyingine kuiandaa kupata pointi. Sasa tunafika kwenye mechi ya Biashara, tumepata mechi ya juzi ya KMC, tulikuwa vizuri, tumepata matokeo, na tunakuja mechi ya Biashara, tuna imani kwamba tunataka kuandaa vizuri. Tunaanza leo, tunaandaa timu ili kupata matokeo mazuri mechi ya Biashara, tuendeleze mwendelezo wa kupata point ili lengo letu la mwisho wa msimu tulifikie. Tukitaka kufikia lengo letu tunalazimika kutafuta pointi mechi baada nyingine. Sasa tukisema kutafuta draw sio nia yetu. Sisi nia yetu ni kutafuta pointi, ila uwanjani kuna mambo mengi. Mpira sometimes unakataa, matokeo yanabadilika. Kila nia yetu kubwa sisi wachezaji, hata viongozi, kila mtu wenye, hata fans wenyewe tunahitaji point ili tuwe na msimamo mzuri.
Hata hivyo, kabla ya mchezo huo na mazoezi haya, uwanja wa Azam Complex ambao upo kwenye ukarabati wa taa na mabango ya kisasa ya matangazo ulishuhudia majaribio ya taa kuona kama taa ziko tayari kwa misukosuko ya ligi kuu. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa siku kadhaa kabla ya matumizi rasmi ya taa hizo kwa muda wa usiku.
Tight hapo. Tight hapo.
Mhandisi wa uwanja Victor Ndozero anaelezea maandalizi ya ukarabati huu.
Tulikuwa kwenye matengenezo ya muda ambayo yamekwenda takriban wiki 2 tangu tunaanza mpaka tunamaliza, lakini pia tulikuwa tunajaribu kuona ni jinsi gani tunaweza tukawahi mechi yetu dhidi ya KMC kwa sababu tumekuwa na mwendelezo mzuri hasa tunapokuwa tunacheza nyumbani kwa mechi za usiku. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kwenda kwa spidi kubwa kuhakikisha kwamba tunafuata setting zote ambazo zinatakiwa kwa ajili ya mechi kuchezeka. Tumemaliza, mechi imechezeka salama bila shida aina yoyote, kwa maana sasa baada ya kufanya zile setting kubwa, kinachofanya sasa tunafanya setting ndogo ndogo kuangalia ni wapi taa haikukaa vizuri, ni wapi kuna giza kidogo, ni wapi kuna mwanga mkali zaidi. Then baada ya hapo tutapitia pia ripoti ya watu wa TV kwa maana ya Azam TV, kwa sababu nao pia wanaripoti yao kuhusiana na hizi taa mpya ambazo tumeziweka. Kwa hiyo watatupa taarifa zao, lakini pia sisi wenyewe watu wa technical kwa maana ya team wao pia watatoa maoni yao kutokana na the way ambavyo waliziona taa katika mechi iliyopita, then tutazifanyia kazi. Hayo ni matengenezo ambayo ni madogo madogo, ukiachilia yale matengenezo makubwa ambayo yamefanyika ndani ya wiki 2, kwa maana ya utoaji wa taa zilizokuwepo, kuweka taa mpya, kufanya setup, angles, degrees na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinatakiwa kufanyika kuhakikisha kwamba taa zinakuwa katika hali nzuri, kwa maana ya kwamba sasa hizi taa zitakuwa hapa ni permanent na sio kwamba tumeziweka kwa muda. Hizi zitakuwepo kwa muda mrefu zaidi, tukiendelea kuona jinsi gani ya kuboresha mwanga kutokana na siku zinavyokwenda. Kwa ishi ya LED screen boards ambazo tumeshaanza uwekaji wake na tayari umekamilika, isipokuwa kuna baadhi ya cables pamoja na signal cables ambazo zilimisi wakati wa kuletwa hapa. Hivyo wiki iliyopita tuliamua kuwasiliana na supplier kuhusiana na kitu ambacho tumekikosa. Akaweza kukubali kweli ni inawezekana ni makosa madogo madogo yalitokea, tayari kashazituma. Hivi ninavyoongea leo tayari nimepokea email kutoka DHL wakinijulisha kwamba tayari mizigo yangu yote ambayo ilikuwa imemiss katika kazi hii imefika, na hivyo kinachotakiwa ni process za payment zinaendelea kuhakikisha kwamba ndani ya siku 2 hizi hadi 3 kwa mujibu wa DHL, baada ya malipo tutakuwa tunapata mizigo. Hivyo inawezekana kabisa ndani ya kuanzia wiki ijayo mpaka tunakwenda kwenye game yetu baada ya FA, Kule Shinyanga, mechi itakayofuata ya nyumbani hapa inawezekana kabisa ikawa ndio siku ya kuzizindua rasmi.
Ni tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndio ambayo inawaweka Yanga katika nafasi ya kwanza kilele cha msimamo wa kundi A.
Wakati timu ya wakubwa ikiendelea kufanya vizuri, timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 nayo inaendelea kung'aa kwenye ligi yao baada ya kuibuka vinara wa kundi A na kufuzu hatua ya 8 bora.
Lakini ni mchezo wa kisasi, kwani Yanga walipoteza mchezo wa kwanza. Akianza na mlinda mlango Zuberi Masud, lakini safu yake ya ushambuliaji ikiongozwa na Ashraf Malolo pamoja na Ibrahim Isa Mazige.
Suluhu ya nyumbani dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ilitosha kuwafanya mabingwa wa kihistoria wa mashindano hayo kutinga hatua hii na kusubiri ratiba ya mamlaka kuu za soka.
Wa kushoto wa Young Africans under 20 akiwa na zikiwa zinaanza kama ifuatavyo na kupiga mipira mirefu Abi Mikimba, pasi ile sasa wakijaribu kutengeneza vijana wa Azam kujaribu kuchanja mbuga kuondoka, piga chonga ni inachezwa, mshambuliaji Ibrahim Isa.
Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kocha mkuu wa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ambaye pia ni kocha msaidizi wa timu ya chini ya umri wa miaka 20, John Yona, alielezea kuhusu maendeleo ya vijana wake hadi kufikia hatua hii.
Sisi tumeichukua kama changamoto kwamba kama walimu tulikuwa tumecheza katika hatua ya makundi na michezo yetu ilikuwa ni migumu sana, kwa sababu katika kundi ambalo gumu, kundi letu lilikuwa gumu sana. Tulikuwa na timu ambazo zilikuwa very strong sana, ambazo ukiangalia katika hizo timu zenyewe zinafanya mazoezi kama sisi tunavyofanya mazoezi. Lakini sisi tu kwanza tumtangulize Mwenyezi Mungu na kuwapongeza wachezaji kwa kukazana na kuweza kuvuka kwenye hatua ya robo finali. Sasa tunaanza kulifanyia kazi yale matatizo ambayo yaliyotukuta katika kwenye makundi. Wachezaji wetu tulikuwa nao ni wadogo. Kuangalia mwaka jana kuna wachezaji wengi ambao walicheza mashindano walifika mpaka finali, wengi wao tuliwapeleka kwa mkopo. Lakini kwa sasa hivi tuna wachezaji 9 ambao wametoka under 17 kwenda under 20 ambao ndo wanashiriki kwenye haya mashindano ya under 20. Kwa hiyo ukiangalia wale wachezaji tuliwachukua kwenye vitimu vidogo vidogo kuja hapo tena wanapandishwa kwenda under 20, na under 20 kuna ligi yao ni ngumu sana. Kwa hiyo hata ile experience ya hawa vijana bado ni ndogo. Nane bora ni ngumu zaidi, lakini hata tukotokea ni kugumu zaidi kuliko hata nane bora. Huenda Mwenyezi Mungu akatupa wepesi. Kama tuliweza kupambana huku tukapata njia nzuri ambayo mpaka saizi tumequalify. Tunakokwendea sisi lengo letu ni moja tu. Kwa yale makosa ambayo yaliyotokea tutayafanyia kazi na tutaendelea kupambana vile vile mpaka tuhakikishe tunapofikia kwenye lengo letu. Tulipata nafasi chache ambazo tumeweza kufunga, lakini nafasi zingine ambazo nyingi tumekosa. Lakini mimi naamini tumetoka kwenye makundi tunaenda kwenye robo finali, kwa hiyo itabidi hata ule umakini unatakiwa uwe mkubwa kwanza sasa hivi. Na ukiangalia hata leo tulianza mazoezi, ina maana ule umakini tushaanza kufanyia kazi, kwamba kikubwa tunafikiria sana kwenye swala la umaliziaji.
Foul. Mchezo ndivyo sivyo. Ashraf Malolo, mwamuzi anasema tuliza mpira ndipo uchezwe.
Ashraf Malolo ni mchezaji mzuri ambaye tulienda naye kwenye mashindano ya Arusha na alifanya vizuri, alikuwa na goli 10, ndo top player. Lakini kwenye mashindano haya ukiangalia Ashrafu ndo anatoka kutoka chini kuja under 20. Kwa hiyo ukiangalia hata ile experience ya mashindano kwake ni bado mdogo. Kwa hiyo naamini kwa wakati mwingine ambao kwenye mashindano haya Ashraf naamini atakuwa mchezaji mmoja bora sana.
Ashraf Malolo nyunyiza mpira ndani huku, foul.
Katika kuwafanya watoto kuwa karibu zaidi na klabu ya Azam FC na kuiona ya kwao, uongozi wa klabu umetenga eneo kwa ajili ya michezo ya watoto ndani ya kitalu cha Azam Complex. Eneo hili lenye michezo ya kubembea ni maalum kwa ajili ya watoto kutoka na kuburudika, na lilianza kutumika siku ya Eid al-Fitr, ambapo watoto katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, hasa Chamazi na maeneo ya jirani, walifika kupata burudani hizo.
Habari zenu wapenzi wa bidhaa za Bakhresa. Kama mnavyojua, kampuni yetu ya Azam inapenda kutanua wigo wake na kuhakikisha wateja wake wanafurahi zaidi. Katika kuhakikisha hilo, tumewaletea michezo ya watoto. Hii ni michezo ambayo iko tofauti kabisa, haijawahi kuonekana hususan kwa hapa Dar es Salaam, ukiachia kwetu kule Zanzibar Fumba. Katika mradi huu Watoto wataweza kuenjoy baada ya kupata bidhaa zetu za Bakhresa, pia watakuwa wanakuja kubembea hapa. Kwa sasa tunalo bembea moja ambalo ili bembea kwa trip moja linaweza kuchukua watu 18. Sawa? Watu 18 wanaweza kupanda kwa trip moja. Pia tuna ya pili ambayo tunawatengenezea, muda si mrefu itakuwa ipo tayari, ya Kangalo. Yenyewe itakuwa inachukua watu 16. Tuko katika kuhakikisha kwamba mnapata huduma na mnafurahia brand yetu chapa Azam, huku watoto wakienjoy na kufurahi zaidi.
Hiki ni kitu ambacho kimepokelewa vizuri na watoto na hata wazazi wao, kwani wote kwa pamoja walijitokeza kufurahia cha kwao. Mpango wa club ni kutenga eneo kubwa na lenye michezo mingi kwa watoto na kuwapa sababu nyingine ya kufurahia utoto wao pamoja na klabu yao.
Kwa wakazi wa Chamazi, kama mnavyojua timu ya Azam FC makao yake makuu yapo Chamazi na michezo hii imeletwa Chamazi. Kwa hiyo itakuwa fursa kubwa kwa watoto kupata kuitambua timu yao pendwa ya Azam na pia kujiassociate nao tokea wakiwa wadogo kabisa. Kwa hiyo mtoto atakuwa anakuja hapa kwenye compound ya Chamazi, anapata bidhaa za Bakhresa na pia anapata kufahamu zaidi uwepo wa timu na uwepo wa klabu ya Azam katika eneo la Chamazi. Project yetu hii ya kuweka bembea mbili, tunategemea kuweka swimming pool kwa ajili ya watoto na kuweka michezo mingine, kwa mfano treni zile za watoto, ndege za watoto. Tunategemea kufanya kitu kikubwa ambacho cha utofauti. Kwa sasa hivi tuko na phase 1 ambayo inakamilika na mabembea mawili, lakini for the future tunataka kuweka michezo yote ambayo itakuwa inawaburudisha watoto kukua kiakili na kimwenendo. Ila uzuri wa hizi bembea, sio tu mtoto ambaye anaweza kubembea, hata mtu mzima. Lita 13 100 na robo hizo. Kama unavyoona hivi, sio tu watoto, sio watoto, mpaka watu wazima.
Kwa wale watazamaji wa Azam TV kwenye channel ya Azam 2 watakuwa wanafuatilia tamthilia ya Kulfi. Sasa kuongeza burudani kwenye tamthilia ile, Azam TV wamekuletea kitu kingine ambacho kinaitwa Kulfi Challenge. Hii ni maswali ambayo watakuwa wakiuliza kupitia peji yao ya Azam TV Burudani, na washindi watakuwa wakipata package ya ice cream ambayo inaitwa Kulfi Package. Hii ni package ya ice cream na vitu kama hivi utakuwa unaviona, unapata kibox kama hiki kina mambo mazuri humu ndani, halafu wewe unakuwa unapata burudani namna hii. Kuanzia Jumatano ya tarehe 19 saa 10 jioni utakuwa uko pale, lakini hii ni kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam tu watakuwa wanapata fursa hiyo, na ni lazima uwe na umri wa kuanzia miaka 18. Unajibu maswali ya pale, halafu mshindi anapatiwa package kama hii, kifurushi kama hiki cha ice cream kutoka Magomeni Ice Cream.
Haya ndiyo ambayo tumekuandalia kwa leo kwenye kipindi hiki. Tukutane tena wiki ijayo. Asante na kwa heri.